Waziri wa Mazingira Aden Duale na mwenzake wa Madini Ali Hassan Joho wametetea ushirikiano kati ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga, wakisema utaliunganisha taifa. Wakizungumza mjini Mombasa wakati wa hafla ya mashindano ya Quran, viongozi hao wamewakosoa wanaopinga uamuzi wa kuondolewa kwa msasa wanaotafuta vitambulisho haswa maeneo ya mpakani, wakisema hatua hiyo inaleta usawa. Gavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kwa upande wake akisema kampeni itaanza mwezi Aprili mjini Mombasa kuhakikisha kila mkazi amepata kitambulisho.
We will actually take it as a county initiative. Yule ambaye hana ID, yule ambaye hana birth, yule ambaye kwamba sijui hana nini, haya mambo yote tutaweka ikimalizika tu Ramadhani namna hii. Ward 30, ward administrators wetu pale kwa village level, tutatoa watu kila mmoja nyumbani.
Na tusiseme kwamba ni fitina. Wale watu wote ambaye they took that whole process for granted, ya kwamba tunatoka mambo ya extra vetting, watu wote watapata vitambulisho kama Wakenya wengine, na kawa wanalichukia lile jambo, hawalichukii lile, wanachukia wale ambao wanapata nini? Faida.
Kwanza sisi wafugaji tuko na 14 counties, tukiongeza 6 ya coast, tuko na 20 counties which we are in charge. Mimi, wewe, Abdulswamad na hao viongozi, 20 counties. And these 20 counties, we will make sure they produce the required number of votes to give President William Ruto.